Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati wa tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch pamoja na NJ Nasibu Junior. Naona bwana Nasibu kakua kweli kweli, Nasibu kakua kweli kweli. Team Tanasha hapa naona wameposti video hapa ambayo inamuonesha Tanasha akiwa na huyu dogo Nasibu Junior akiwa amembeba na nini, wako wanafurahia maisha yanaendelea, au sio? Sasa tutazama hapo video alafu tuangalie comment za watu hapa wanasema nini.
Say hi.
1, 2,
Mm-hmm. Someone needs a haircut.
6, 1,
Mm-hmm.
2, 3,
Mm-hmm. Yeah.
1, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10.
4. Mm-hmm. Yeah. Say hi.
1, 2,
Mm-hmm. Mm-hmm. Someone needs a haircut.
6, 1,
Mm-hmm.
2, 3,
Mm-hmm. Yeah.
1, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10.
4. Mm-hmm. Yeah.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema amefanana sana na Marioo huyu mtoto lakini sio mbaya. Huyu akaja akasema yaani umeniwahi ese, ni kweli kafanana sana na Marioo. Kwa sababu kwamba wakati mdogo alifanana na Mwijaku, sasa hivi kaanza kufanana na Marioo, baadaye mwaka na nusu atafanana na JUX. Tuko hapa kwamba kipindi huko mdogo watu walimfananisha sana na Mwijaku, sasa hivi kaanza kukua, watu wanasema kafanana na Marioo, na baada ya mwaka mmoja na nusu basi wataanza kusema kafanana sana na JUX. Umeingia saa kwamba kweli kabisa ni duniani wawili wawili, kwa sababu kwamba huyu mtoto anakuwa fast I say, anasema kwamba anavyozidi kukua basi anazidi pia kuwa so handsome mashallah. Kwa sababu kwamba mbona kafanana sana na Ricardo Momo jamani, damu nzito kuliko maji. So hapa naona watu kila mmoja anajaribu kufananisha na mtu wake ambaye anamjua yeye. So huyu hapa anasema kwamba mbona kafanana sana na Ricardo Momo. Kweli bwana, damu ni nzito kuliko maji. Of course. Fanana na Ricardo Momo pia sio issue, kwa sababu pia Diamond Platnumz anasema anafanana sana na Ricardo. Kwa sababu kwamba yani sana ise Ricardo Momo kopi yake kabisa hii. Kwa sababu kwamba anafanana sana na baba mkubwa wake ambaye ni Ricardo Momo. Sasa kwamba kabisa, kwa sababu kwamba have the two, kwa sababu kwamba kweli, kwa sababu kwamba kweli wamefanana, kwa sababu kwamba yani nilitaka kusema hivyo hivyo Ricardo Momo huyu hapa kabisa. Kwa sababu kwamba sana yani anafanana naye sana babake mkubwa. He? Hapa akaja akasema kwamba sasa kwamba Wakenya wako hivyo. Kwa sababu kwamba alimjaribu wakati fulani alipokuja Tanzania na Tanasha akaingia mkenge, lakini alipostuka kama D alitaka kumpumbaza, hajarudi tena Tanzania. Kwamba Tanasha Donna Oketch kuna wakati ambako Diamond Platnumz alijaribu kumuingiza mkenge, so akawa amerejea Tanzania, lakini baada ya kugundua kwamba Diamond Platnumz bwana anataka tu kumtumia kwa kiki zake, basi akawa amerudi tena Kenya, na anasema huyu shabiki kwamba hawezi tena kurudi Tanzania kwa vile alivyodhalilishwa. Anajiita Mwanza Mpili, anajiita Mwanza Mpili kwa sababu kwamba mume wangu peke yangu ana meno yote 32. I love you habibi. Huyu anajiita Antinasibu Junior Kenya. Kwa sababu kwamba Momo kama Momo anajiita Rukia 104. Phantom akaja akasema mashallah. Amasa Adam akaja akasema mtoto wa Tandale huyo. Zipdari akaja akasema very handsome boy blessing. Hasha Hazog akaja akasema umekuwa handsome boy mashallah. Namwona hapa anajiita Maltosaid akaja akasema na wengine wana mimba mpaka wafike miaka 20 kama sisi, inaitwa the same father. Na wengine wana mimba mpaka ifike miaka 20 kama sisi, inaitwa the same father. Sijui na maana gani.
Mwingine anasema kwamba wow, so nice I say. Anajiita Ruazagwe akaja akasema so cute, I love her. I love NJ. He is so smart. Okay. Mwingine anasema kwamba anajiita Multasaid akaja akasema na wengine okay, hiyo nimeshaisoma. Aisha Mrefu akaja akasema Mondi karibu mtoto wa Tanasha Donna Oketch, maana huo mdomo sasa. Katomi Adamu akaja akasema ameharibu manini. Hasa kwamba Preta akaja akasema kwamba haki watu hamkosi kuongea mtoto wake, alafu mnasema amemharibu kivipi? Anajiita Nusaiba amekuja na kusema mashallah. Beauty akaja akasema kwamba Shuna mashallah amemkuza bwana, tegemea atamkuza sio? Queen Rida akaja akasema yani mtoto kopi ya Mondi kabisa, angemkataa angemtia aibu. Miraji akaja akasema da, huyu ni simba kabisa mwenyewe. Lakini kipindi mtoto anazaliwa watu walisema Mwarabu, akina Hamisa, akina Tanasha nani? Wakina Esima akasema kwamba mtoto ni Mwarabu ketu jamani. Wakawa wanaposti mikono, wanaposti miguu, wanaposti paji la uso, wanaposti nini. Katoto kaarabu fulani hivi, watu wakasema amezaa Mwarabu, amezaa Mwarabu, amezaa. Watu wakaanza kutafuta mababa. Itakuwa ni baba nani nani, itakuwa ni baba. Yaani na wakati tu ameona mkono. Kwa jita Utukufu Peter akaja akasema handsome boy kweli kweli. Sasa anajiita Halali akaja akasema kwamba Simba wa sasa mzuri kweli kweli. Kokosa Veja akaja akasema ashent ya kizungu. Goodluck Mlimandora akaja akasema mwanetu huyo. Tabi akaja akasema shangazi yetu jamani katufanana hatari. Sakina Hussein akaja akasema kwamba amekuwa jamani, la mashallah. Huyu hapa anajiita Kasimu Asia akaja akasema nakupenda bure, hunaga makuu kabisa, ndo mwanamke mwenye hekima zake. Tanasha Donna Oketch, ala kujalie, usijali maneno, lea mtoto wako, sio wengine kazi kugeuza wanume kama nini. Anajiita Eunice akaja akasema Diamond mwenyewe kabisa. Huyu hapa anajiita Sister Sadi akaja akasema mashallah, he's grown the handsome boy. Kasimu akaja akasema kwamba amekuwa baba mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Anti akaja akasema anajiita Ashanti Jojo akaja akasema wow, baba huyo jamani, mashallah amekuwa. Huyu hapa anajiita Diamond Platnumz shabiki anajisema kwamba Nasibu angemuoa Tanasha jamani. Umi 1138 akaja akasema congratulations NJ, Mungu azidi akuzidishie, Mungu akuzidishie handsome wa Tanasha. Zakia Almasi akaja akasema kwamba anaona mdomo tu kamfuata fadha yake kabisa. Huyu hapa anajiita WWVX 75 akaja akasema kwa kweli mimi nafuatilia sana Diamond Platnumz Kids, kwa huyu ni copy na paste. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.